Vipi kwa upande wa kitandani bwana, tuibie siri kidogo. Mtu wa miaka 50 sio mchezo.
Hapana, kuhusu swala hilo siwezi kuliongelea.
Huwezi kuliongelea, lakini unamridhisha kabisa.
Yaani hilo siwezi kuongelea ndugu mtangazaji, tafuta swali lingine.
Na wewe unaridhika kabisa.
Nakwambia tafuta swali lingine.
Tulikuwa tunapenda tujue kidogo, wewe mwenyewe una elimu gani na una ajira gani unayoifanya, nini na kuingizia kipato kwa kiasi gani?
Mimi ni elimu yangu mimi nina degree. Lakini kwa sasa hivi yani sitaki kutaja kitu ambacho nimesoma au degree yangu ni ya nini, lakini sifanyii kile kitu ambacho nimesoma. Sasa ninafanya tu biashara, ndio hivyo. Kuna yadi ambayo naisimamia hivyo. Kwa hiyo wengine wanahisi kwamba ile yadi ambayo ninaisimamia kwamba labda huyu mke wangu ndo ambaye amenipa labda na nini, hapana. Lakini hata yeye mwenyewe, hata document za ile kwamba ile yadi nilikabidhiwa mimi wakati tunafunga ndoa, babangu alinipa kwamba hivyo niendelee kwamba nifanye biashara zangu hivyo. Kwa ndo hivyo ilivyokuwa.
Yaani inaonekana kwamba wewe mwenyewe umezaliwa katika maisha ya kitajiri na huku nako umekuja katika utajiri.
Unaweza ukasema sio utajiri kwa sababu kuna matajiri wengi, ijapokuwa siwezi nikakufuru Mungu kweli kiukweli kwamba hali niliyokuwa nayo ni tofauti kidogo na ya watu wengine, ijapokuwa ndo hivyo, namshukuru Mungu hivyo.
Umezoea kupewa, yani ukiomba labda fedha fulani kwa baba anakupa, kwa mama anakupa.
Nikiomba hela kwa baba ananipatia, kwa sababu hata kitu ambacho nilisoma baba yeye ndo aliniforce, kwa ndo ikabidi baadaye aanze kunihudumia mpaka nipate biashara ambayo itanisaidia, ndo kama hivyo. Lakini hivyo kwa baba yeye ndiye aliyenipigania mimi kwamba nimuoe huyu mke wangu, lakini mama alikataa kwamba akasema kwamba namuoa umri ambaye wanalingana kwamba atamsalimiaje na nini, ndio hivyo. Lakini baba yeye akamwambia kwamba waniache tu na hivyo. Na kikubwa ambacho wanapigania ndugu zangu ni kwamba wanasema kwamba pengine siwezi nikapata mtoto, lakini mi nika ambacho huwa nawajibu wengi wamekuwa nikiniuliza kwamba huna ndoto za kuwa na mtoto na nini, ambacho nimekuwa nikiwajibu kila wakiniuliza ninawaambia kwamba mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Naweza nikamuoa hata binti wa miaka 18 lakini pia nisipate mtoto. Lakini kama Mungu akiamua kukupa chochote anakupa pasipo kuona kwamba anakupa katika situation ipi au katika nani ipi. Itakumbuka kwa wale ambao wamesoma soma kidogo, kama umesoma vitabu vya Mungu hususan Biblia hata Qur'ani, kwamba kuna Sara ambaye alizaa mtoto akiwa na miaka 90. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba labda sijui nini. Kwa hiyo haya yapo tu, kwa sababu kuna ndoa nyingi ambazo tumeziona wanahangaika watu kutafuta watoto, lakini pia hata kama tukitaka mtoto tukakosa, tutaenda kuchukua watoto wa kuwalisi wale ambao watoto ambao wanakuwa hawana wazazi, bahati mbaya imetokea, kwa sababu inaweza ikatokea bahati mbaya wazazi wakafariki, na wale ambao unaweza ukawachukua ukawatunza na kuwalea kama wanao, serikali na kukabidhi. Tutavyoona kwamba sasa hivi hatujafikiria kupata mtoto, ila tutavyofikiria tukikosa mtoto itakuwa hivyo. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakinidhihaki na nini, ndo hivyo ambapo mimi nakuwa sijisikii vizuri.
Yaani kwamba unategemea kupata mtoto.
Mtoto kwa sasa hivi bado sijafikiria, ila
Okay, sawa. Unasema unategemea kupata mtoto, manake hata wewe mwenyewe msomi mpaka umefikisha degree unaona kabisa mama wa miaka 50 anaweza kukuzalia.
inawezekana.
Okay, inawezekana kabisa. Na wamesema elimu inakufanya wewe mstaarabu, ustaarabu wa kuoa wazee.
Hapana, sio ustaarabu wa kuoa wazee, kwa sababu hata yule ambaye anaoa kijana ni kwamba unaoa kwamba upo tayari kuoa, kwa sababu kuna ndoa, kuna watu wapo wameoana tu kwamba njoo tu kaa nyumbani basi, ili mradi aonekane ameoa. Yule ataonekana ana heshima kuliko mimi ambaye nimeoa kwa taratibu zote za kiserikali na kimila, kila kitu kimeenda sawa. Kwa hiyo ndo hivyo kwamba sio kwamba labda kuwa ana elimu, kwa hata yule pale ambaye ana elimu ambaye anaoa pasipokuwa na kufuata taratibu bado hujaoa. Ndio maana hata Mama Samia rais wetu akasema kwamba yule anayestahili kufumania ni yule ambaye ana cheti cha ndoa. Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukasema kwamba mimi nimemuoa mwanamke mzee, lakini wewe huna cheti cha ndoa. Kwa hiyo hapo inakuwa ndio hivyo, kwa sababu mimi naona naridhika, kwa sababu ndoa kama vile nilivyosema kwamba love is personal affair. Kwa hiyo mimi najiona kama nimeridhika.
Na watoto wapo Japani, mwingine yupo Uingereza na mama hapa na mali, maana unaweka kifo unalisi wewe mwenyewe.
Hapana, sipo katika kulisi mali. Na uzuri kwamba Mali saizi kwamba kila mtu anaandika kwamba unaweza ukawa mtoto au unaweza ukawa sehemu ya familia na usipate chochote pindi mtu anapoondoka, kwa sababu vitu vinakuwa registered kwamba mtu fulani atapewa kitu fulani nikifa mtu fulani. Kwa hiyo naweza nikawa hapa nikatoka tu na nguo yangu na shati langu ili nilovaa, basi sipati chochote kwa kutokana na kwamba sijaandikwa, kwamba kwa hiyo yeye anajua kwamba ndio hivyo, na mimi najua kwamba hata ikitokea la kutokea kwamba mali yangu mimi anachukua nani na nini, ndio hivyo. Kwa hiyo kukaa hapa sio sababu ya kwamba mimi kumiliki mali.
Okay, umemwandika mke wako kama mmoja wa warithi wa mali zako za baadaye?
Sasa hiyo hapo ni siri ya kwangu mimi binafsi na wakili wangu, kwa sababu hata yule unayemkabidhi mali hastahili kujua, kwa sababu akijua anaweza akakufanyia kitu kibaya. Kwa hiyo hiyo ni siri yangu mimi, ndio maana huwa inakuwa ni surprise baada ya mimi kuondoka. Baada ya mimi kuondoka, wale warisi ndio inakuwa kama surprise kwao.
Okay, tuhame kidogo hapo. Kuna ugumu gani wa kuwa na mahusiano na mtu aliyekuzidi umri? Kwako hapa wewe ndio una experience kabisa. Nini unachoona kuna utofauti kidogo ukilinganisha na wale wa umri wako?
Asante, ni swali zuri. Ugumu upo. Ugumu wake ni kwamba changamoto yake kubwa ni ipi? Ni kwamba tunavotoka, tunavojiachia, kwa sababu sisi hatujali maneno ya watu wanasemaje. Sasa tunavotoka wengi wanakuwa wanatuangalia kwa jicho la hivyo kwamba wanakuwa wanatuchukulia kama hususan mimi wananichukulia kunidharau, na yeye mke wangu, wale marafiki zake kuna baadhi wanamdharau, kuna baadhi ndio hivyo. Na kingine kuna labda rafiki zake mke wangu, unakuta ana rafiki wengi. Sasa kuna wale wanaomsupport, kuna wale wanaomdisi hawataki issue kama hii, lakini sasa kuna ile changamoto ambayo inakuja sasa, wengine hata rafiki zangu mimi wakiona nimempenda mke wangu hivi, wanataka kujua nini ambacho nakipata kwake. Kwa hiyo wanapata changamoto kubwa ya rafiki zangu wanamtaka yeye. Sasa wanajua labda yeye ni watu ambao hawaleki viruka njia, kwamba ndio hivyo wanamtaka yeye, na rafiki zake yeye wanakuwa hivyo hivyo pia kwangu. Kwa hiyo changamoto kubwa kubwa niliyoiona ni hiyo. Lakini sasa tukitoka kwenye changamoto, kwenye mambo mazuri ambayo nayapata, mambo mazuri ni uaminifu na kuaminiana na kujaliana, kwa sababu kama mpaka sasa hivi ametoka ameenda huko kwa mimi sina shida yoyote, na hata yeye hana shida na mimi ninavyokuwa natoka, kwa sababu anajua nampenda na nini, ndio hivyo. Ila changamoto ninahisi kama ningekuwa nimeoa mtu wa alika tunayofuatana, hata maendeleo tusingefanya, kila sehemu tungetamani kuwa wote. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Okay, na vipi kwa upande wa kitandani bwana? Tuibie siri kidogo. Mtu wa miaka 50 sio mchezo.
Hapana, kuhusu swala hilo siwezi kuliongelea.
Huwezi kuliongelea, lakini unamridhisha kabisa.
Yaani hilo siwezi kuongelea ndugu mtangazaji, tafuta swali lingine.
Na wewe unaridhika kabisa.
Nakwambia tafuta swali lingine.
Okay. Vipi sasa wale watoto? Labda wao wanasemaje hasa kuhusu mali zako na mali za mama yao?
Wale watoto hawazungumzii kuhusu mali. Wao ndio maana nimekuambia wapo matured, wanajielewa. Ni watu, ndio maana nikasema hapa ingekuwa na nini ningewapigia. Sasa ndio hivyo kwamba saizi wako na kuna ratiba zao ambazo zinawabana. Wao hawana shida na mali, na wao wananiheshimu mimi kama babao. Na hata nikiwapigia simu wananiambia dadi, wananiambia shida zao na nini, na pia wananiomba mahitaji niwatumie. Ndio maana hapa kuna huyo mmoja ambaye yupo Uingereza nimemtumia hapa, nimetoka kumtumia kuna hela hapa kiasi fulani nimemtumia hapa, nilienda Western Union nikamtumia hivyo. Kwa hiyo hivyo yani tunaheshimiana hivyo, na hiyo hela kwamba nimetuma mimi kama mimi, kwa hiyo hata mke wangu sijamshirikisha hivyo.
Tumekukuta nyumbani na mama ameenda kutafuta mahitaji ya kesho. Hili likoje likoje hili bwana?
Ni mahitaji ni kawaida, kwa sababu yeye ni mama wa nyumba, na ndio hivyo kwamba yeye ni mama wa nyumba na lazima afanye vitu ambavyo vinastahili kufanya kama mama wa nyumba.
Na ni shughuli gani huwa unaziendesha hasa kwa hapa nyumbani? Nini hasa kazi yako nini na ipi ambayo huifanyi kabisa?
Nikiwepo hapa nafanya kitu chochote ambacho kipo, ambacho nakiweza kukifanya kwa muda huo. Kwa kama hapa ningewapeleka mpaka jikoni huko, ningepika hapa tunakula hivyo. Kwa hiyo tuna enjoy, kwa sababu sio muda wote tuna wafanye kazi wafanya kazi. Kwa hiyo hata mimi nafanya kama nikitoka hapa naenda huko nje garden nafanya fanya kazi, nafanya fanya vishughuli vya hapa na pale, hivyo maisha yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo ndio hivyo shughuli ninazozifanya hapa ndio hivyo. Hata yeye akiwepo tunakuwepo tunakatakata nyasi huko hivyo.
Usafi labda wa nguo hivi nani hasa anaoshughulikia, wewe yeye?
Usafi wa nguo tunatumia mashine. Kwa hiyo hivyo.
Okay, usafi wa nguo mnatumia mashine. Na zile shughuli labda yani Majukumu sasa ya utoaji wa fedha, kuhudumia nyumba na hapa na hapa, nani hasa anashughulika hiyo ya utoaji fedha za matumizi ya nyumba?
Matumizi ya nyumba anashughulika mke wangu, kwamba hivyo kwamba vyakula ndio hivyo, lakini mimi mwenyewe namsupport support nikitoka huko mishemishe zangu narudi na nani, kwa sababu kwa sasa hivi mimi si nilikuwa sipendi, leseni yangu imeisha, nilikuwa sijarenew, kwa hiyo sitaki kuendesha gari, sitaki kuwa na buguza buguza, kwa hiyo gari yani muda mwingi anakuja yeye ananichukua, tunarudi wote, anakuja ananiacha hapa kama anaendelea na shughuli zake hivyo, kwa ndio hivyo.
Wewe jamaa, kuna swali fulani linatokea.